Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, PMTV News hapa. Hapa tupo kituo cha bodaboda Sudani, picha ya ndege maeneo ya Kibaha hapa. Kama unavyoweza kuona majamaa ama washikaji wa bodaboda wana kero yao. Moja ya kero ambayo tunakwenda kuisikia hivi sasa, mjomba hapa atatueleza. Bwana, jina nani?
Naitwa Filimon Protas Mndewa, ni bodaboda kijiwe cha Sudani picha ndege. Changamoto kubwa, tunaomba serikali hata pia naye tuangalie kati ya usalama barabarani pia. Usalama barabarani sisi tunachofahamu trafiki anavaa sare, lakini sasa hivi barabarani trafiki hawana sare, anatokea tu mtu from nowhere anakukamata. Mwisho wa siku sisi tumeambiwa faini ya bodaboda shilingi 10,000, lakini mtu bado anakuchekecha, anachukua hela nyingi. Hata tufahamu ukimwomba kitambulisho mambo yanakuwa mengi. Je, tufahamu je kama watu usalama barabarani wameanza kutokea watu ambao hawana uniformu, na tuambie au usalama barabarani usababidi wanakuwa na fomu, trafiki ndo tunawajua sisi, na faini ya bodaboda ni shilingi 10,000.
Kwa mnazidishiwa sio 10,000?
Sio 10,000, tunakamatwa mara nyingi, mara kibao tunakamatwa huko.
Unatoa shilingi ngapi?
Eh?
Unatoa shilingi ngapi?
Hela yani unategemea mtu wewe mtu akavyoongea, mtu mwingine anaweza kuambia makosa na kuhesabia makosa kama kwenye gari, kama bodaboda, rafiki yangu bodaboda anakuhesabia makosa kama kwenye gari.
Hii hali imekumba kama mara ngapi?
Kama mara tatu hivi. Hasa sana tukielekea town.
Mnapewaga somo lolote kutoka na usalama barabarani, somo lolote ambao mnapewa na nyinyi mshawahi kufuatwa mkatoa malalamiko ama haijawahi kutokea?
Usalama barabarani sisi tunasoma.
Yaani wao washawahi kufuateni wakakupeni semina fulani hivi na mkatoa majibu yenu ya kero ambazo mnazipata?
Semina tunafanya, ila semina tunazozifanya kwa kutokana tuna usalama barabarani, dereva kujilinda wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe na mambo na makosa barabarani kama kawaida tunavyoambiwa.
Kwa hiyo kero yenu kubwa ndio hiyo, wakamataji wanazidishia ile fine. Na mnataka wewe
Na kama changamoto kubwa wakamataji wavae fomu kama trafiki avae fomu za askari. Kwa sababu changamoto askari anaweza kama hiyo unakukuta labda kibamba wapi anakukimbiza na pikipiki, anachangia hata pia kusababisha ajali zisizokuwa na maana, kwa sababu mimi siwezi kusimama mtu anikimbiza nikasimama.
Faini ya 10,000 mimi sijawahi kuona kwa mimi yani. Yaani hapa faini unapangiwa, utapanga wao kama laki 50,000, wao ndo watakuelekeza. Lakini faini ya bodaboda usema 10,000 mimi sijaona.
Wewe kero yako nini hasa katika shughuli hizi za bodaboda?
Kero mimi bwana, mimi naona kama mafuta hapo juu tu. Kero yangu mimi ni bodaboda.
Lakini mafuta huwa yanatangaza kutokana na soko la dunia, yanapanda na kushuka. Kwa nini iwe kero kwenu?
Sasa siku sisi jinsi tunavyopata, yani kero mtu alalamika kutokana jinsi anavyokitumia chombo chake na mafuta anaona anapopata kipato kidogo, akaenda mafuta, sheli, abiria, nauli za bodaboda hazipandi. Zile zile pa buku utaenda buku lile lile. Mafuta apande ya nini lakini buku utaenda lile lile. Pa 2000 utaenda 2000 ile ile.
Kwa nyinyi ombi lenu, pengine ungeongea kwa niaba ya wenzako, ombi lenu kwa serikali, yani kama watu wa bodaboda mpunguziwe bei ya mafuta.
Mafuta na hao swala longea huyo ndugu yangu mambo kamatana kamatana, bora tujue faini. Lakini serikalini wanaweza, serikali kuu inaweza kutangaza faini 10,000, lakini anayekukamata yule hawezi kukwambia 10,000, akubali. Ukibishana naye sana atakuweka ndani. Sasa unaona ya nini niweka ndani kisa 50,000 20,000 wakati mfukoni ninao si nitampa.
Bwana shukrani, jina nani?
Mimi naitwa Majidi.
Okay. Bwana kutoka hapa kituo cha Sudani, picha ya ndege, kituo cha bodaboda. Endelea kufurahia zawadi nono kutoka PMBet za magari pamoja na fedha taslim, wakiwa kama watu ambao wanatuwezesha na wametuwezesha kufika hapa Kibaha kupitia michezo yao ya Super Royal Sports pamoja na Royal Win Plus. Jisajili hivi sasa pmbet.co.tz. Juma Idi, nyuma kamera iko director Didi.